Kidumbwedumbwe na kivanga hicho kilishuhudiwa katika kanisa moja lililoko katika eneo bunge la Bomachoge Borabu katika kaunti ya Kisii baada ya wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja kutofautiana vikali na wenzao kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza kutokana na kile kilichotajwa kama vita vya kuonyesha ubabe na uungwaji mkono wa kisiasa katika eneo hilo. Fujo hizi zilianza pindi tu baada ya mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi kukabidhiwa kinasa sauti katika hafla ya mchango, nafasi aliyoitumia kuwatuhumu viongozi kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza kwa kile alichokitaja kama kumdunisha mbunge wa eneo hili Obadia Barongo na ambaye ni wa chama cha ODM katika mrengo wa Azimio la Umoja, hali ambayo ilizua fujo na kusababisha vurugu, huku wafuasi wa mirengo hii wakikabiliana na hivyo kuwalazimu polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya.
Igumbatebie, igumbatebie na mokora naki ngoteba nde ebimonto ebi ebisinini mokwoga mokwoga motomire togosaria omokutano oyo tokonyosaria.
Kwa upande wao, waumini na wahubiri wa kanisa hili walionekana kukereketwa maini na tukio hilo, huku wakilaani vikali kuletwa kwa tofauti za kisiasa kanisani, hali ambayo waliitaja kama kukosekana kwa heshima kwa Mwenyezi Mungu.
Saidia, muwe makinifu, very careful to respect our God, hata kama mnatusaidia. Respect our God. We have a way we worship our God. Kwa hivyo leo tunataka tukusanye sadaka hii na tumechukua ibada sasa ni ya kanisa. We want money only. And if you don't want to give us money, please, you are free. Don't worry. Tuko tayari kuwachana pesa zako. Sisi tumuombe Mungu. Our God is a propitious God.
Siku za hivi majuzi, kaunti ya Kisii imekuwa ikishuhudia tofauti za kisiasa kati ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza na wale wa Azimio la Umoja, mzozo uliokita mizizi zaidi ukiwa ni kati ya gavana Simba Arati na kiranja wa wengi bungeni Silvanus Osoro, ambao uliwahi kusababisha fujo na maandamano hususan mwaka jana, kisa hiki sasa kikizua hofu ya kufufuka kwa mizozo hiyo. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Kisii.